Kuna namna fulani ama wasanii wamekuwa wana namna yao kwamba bwana, mtu akikaa muda mrefu zaidi kwenye game lazima aende na upepo, sijui afanye hiki na hiki. Ile unahisi inawezekana ndo namna ambayo imesaidia labda au imeharibu pia kupunguza list ya wasanii ambao walianza toka zamani kuwepo pia muda mrefu zaidi kwenye game, kwa sababu kama hivyo zinakuja sijui piano sijui nini, maanake mtu akishindwa kutwist huko game imemwacha. Inawezekana ni sababu pia ambayo imetufanya hatuna wakongwe wengi zaidi kwenye game ambao wanaendelea kufanya vizuri.
Kwanza kubadilika na wakati ni moja kati ya sifa bora kabisa kwa msanii, kwa sababu kila siku wanazaliwa watu na watu wanakuwa, generations zinabadilika. Yani let's say mashabiki ambao mi wakati namsikia Professor J wa moto nilikuwa bwana mdogo kabisa, sijui unanielewa, ambapo kaka zangu ndo walikuwa mtu wao wa wakati ule, lakini Prof anakuja baadaye anatoa kama ile chafu tatu, hizo ngoma za juzi juzi, unaona kabisa kwamba umoto na nini, mara kakimbilia huku, mara unasikia katoa lile lisengeli kipindi fulani hapo katikati. Sifa ya kwanza ya msanii ni mabadiliko tu, kujua kizazi hiki kiko vipi, lakini usichoke au usikwame kuwa wewe. Badilika na wakati, kwa sababu si unafanya ni biashara. Kama biashara kila siku wateja si wanakuja wapya, basi hao wateja wapya ishi nao. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kipindi kwa mfano umekuja wewe ulivyoanza game kilikuwa kipo sana kwenye mfumo wa music, lakini this time ukikiangalia ni kama kimepotea kabisa, na huenda kwa namna moja ama nyingine kimepunguza ladha ya muziki wa bongo?
Time ambapo mi naanza ile, wasanii wakali walikuwa ni hawa kaka zetu akina Tidi, alikuwepo Kiuchila, Banana Zorro, sijui. Yani kulikuwa kuna ile generation ya kina Bushoke nani, wale walikuwa wanashindana utunzi, uimbaji, yani walikuwa wanashindana mziki, sijui unanielewa. Sasa kama sisi ambapo tulikuwa tunakuja tunawaona hao, sisi tunaamini hivi ndo kushindana kuimba, kuandika nini, ndio ubora wenyewe ulipo, sijui unanielewa. Game sasa ilipokuwa sasa hivi watu wanashindana vitu vingi, hawashindani hata mziki. Yani nikimaanisha kwamba kuandika sijui kuimba, watu hawashindani hivyo. Sasa hivi watu wanashindania social media, yani nani ana followers wengi, nani ana mabodyguard. Dogo anatoa wimbo. Dogo anatoa wimbo mmoja wa kwanza tu, ana wimbo wake wa kwanza, anaenda kufanya media tour na mabodyguard. Sasa okay, unataka kuwa Diamond, sijui tuseme Diamond hajaanza leo, mabodyguard wamekuja juzi na kazi kafanya, sijui unanielewa, ana miaka 10 na zaidi sasa, kwa sababu time ambayo mimi naanza na yeye ndo alikuwa anaanza hivi, ameifanyia kazi. Wewe umekuja na kasingo kako kamoja unataka na mabodyguard wa nini? Wewe nani? Wa nini? Kwa hiyo watu hawashindani tena mziki, watu hawashindani ubora wa utunzi, watu wanashindania nani anavaa vizuri, nani ana followers wengi, nani ana yani vitu fulani hivi irrelevant. Sawa, vinachangamsha game ile ushindani kwamba mimi nafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, but kazi yako ni nani? Si ni mwanamuziki? Shindana na kwenye mziki mzuri. Mimi nitakupa mfano. Jana sijui kumetokea ili sekeseke la Young Lunya na Young Killer. Ule ndio ushindani wa mziki.